Naam, tukitoka Kericho tuelekee huko Ukambani. Jamii ya Akamba imelalamikia dhana ya kushikiliwa kwa muda mrefu ngome ya upinzani, ikisema kwamba hali hiyo imepelekea maslahi ya watu wake kutozingatiwa ipasavyo kwa kukosa kuwa ndani ya serikali. Viongozi hao sasa wanaunga mkono serikali, wanasema ni wakati wa mwafaka wa jamii hiyo kujipanga upya, hususan kuelekea maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka 2027 ili kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu katika serikali ijayo. Akizungumza baada ya kukutana na kikosi cha ushauri wa rais kinachojumuisha viongozi wa kidini, Profesa Emmanuel Mutisya wa chuo kikuu cha KIST amesema lengo ni kuhamasisha jamii ya Akamba kufahamu umuhimu wa kushirikiana na serikali. Anasema hatua hiyo pia tayari imeleta maendeleo makubwa Ukambani, ikiwemo ujenzi wa bwawa la Thwake, barabara nyingi na miundombinu ya maji. Profesa Mutisya ameongeza kwamba kampeni hiyo inalenga kuhamasisha wananchi kujisajili kwa wingi kuwa wapiga kura ili kuimarisha nafasi ya jamii hiyo katika meza ya mazungumzo na kuunga mkono juhudi za Rais William Ruto kuchaguliwa tena katika uchaguzi ujao.
We are not here to create competition. We are complementing the efforts that our political leaders are driving in our community so that we can reach out to every person in our community, around the politics of the day as well as politics of the future. For many years as a community, and specifically over the last 20 years, we have been in the opposition. Which then means that when the government is allocating resources, we have been left behind because of that tag of being in the opposition. This time around, we don't want to be. Also, we need to prepare ourselves to ensure that we are at that table, that the national cake is being divided, so that we are not the menu. Because if we are not at that table, then our people will not get the initiatives and programs that they deserve.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya siasa za Ukambani utaniruhusu nipukue pumziko fupi.